Ndugu waamini, tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Kristo. Mada yetu ya leo tunajadili juu ya hekima itokayo kwa Bwana. Mada hii imeandaliwa na mwalimu Dionis Kipanya. Hivyo basi, karibuni kwa majadiliano.
Nani aliyefunuliwa shina la hekima? Au ni nani aliyeumba awe jinsi alivyo? Ni nani anayejua jinsi mwisho wake ulivyo? Au ni nani awezaye kuhesabu mchanga wa bahari? Hivyo
Hekima yote yatoka kwa Bwana, nayo yakaa kwake milele. Hekima yote yatoka kwa Bwana, ilikuwepo tokea mwanzo.
Tazama jua lipendezavyo nyakati za mchana, tazama mwezi nazo nyota nyakati za usiku. Ndiyo hekima iliyotupatia mwanga wetu, ndiyo umeme ambao hekima yake ni tangu kabla yake. Hivyo
Hekima yote yatoka kwa Bwana, nayo yakaa kwake milele. Hekima yote yatoka kwa Bwana, ilikuwepo tokea mwanzo.
Kama vile mwili ulivyo nyumba nzuri ya roho, ndivyo ilivyo nyumba zinazotunza miili yetu. Ndege wakarukaruka juu wakimsifu Mungu, hapo ndipo tukapata usafiri wa ndege angani juu. Hivyo
Hekima yote yatoka kwa Bwana, nayo yakaa kwake milele. Hekima yote yatoka kwa Bwana, ilikuwepo tokea mwanzo.
Tumboni mwa samaki Yona alisafiri vyema, ndiyo hekima tunayoitumia hivi leo. Katika maji twasafiri, twafika tunakokwenda. Basi wapenzi, tujipatie hekima kutoka kwa Mungu juu, kwani
Hekima yote yatoka kwa Bwana, nayo yakaa kwake milele. Hekima yote yatoka kwa Bwana, ilikuwepo tokea mwanzo.